Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Kufuatia kufutwa kwa benchi la ufundi la Yanga ambalo lilikuwa likiongozwa na kocha Cedric Kaze, uongozi wa Yanga ulitoa taarifa kwa umma na kusisitiza watajitahidi katika kipindi hiki ambacho ligi inasimama, basi waweze kupata mwalimu ambaye atakuja kuendelea pale ambapo mwenzake ameishia. Na Yanga wapo katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wao ndio vinara pale juu wakiwa na jumla ya alama 50, icheza michezo 23. Kocha Cedric Kaze baada kwa sasa kikosi hiko kiko chini ya kocha Juma Mwambusi ambaye hapo awali alifanya kazi akiwa kama msaidizi wa Cedric Kaze kabla ya kujiweka kando kulingana na changamoto za maradhi alizokumbana nazo. Kwa sasa kuna kocha anahusishwa na kocha huyo tayari shawahi kuikabili Yanga katika dimba la Mkapa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wa awali na mchezo wa marudiano walitoka sare ya bila kufungana. Wakati huo alikuwa ni kocha wa Township Rollers kabla hajaenda kwenye vilabu mbalimbali na kurejea tena hapo hapo Township Rollers. Kocha wa zamani wa Township Rollers ya Botswana Nikola Kavazovic anatarajia kuchukua mikoba ya kocha Cedric Kaze ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga ambayo hivi karibuni ilifikia uamuzi wa kulivunja benchi lake la ufundi kutokana na timu yao kupata matokeo mabaya kwa siku za karibuni. Na itakumbukwa Yanga michezo ambayo imemfanya kocha Cedric Kaze waweze kumfurusha ni michezo 6 ambayo imefuatana, akishinda mchezo mmoja dhidi ya Mtibwa, akitoka sare 4 dhidi ya Tanzania Prisons, Mbeya City, Polisi Tanzania na Kagera Sugar, na akipoteza mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union. Hiyo ndio michezo 6 ambayo kwa ujumla wake ilianza kukiweka kibarua cha Cedric Kaze mashakani, na mchezo wa Polisi Tanzania ndio ukaweza kuhitimisha idadi hiyo ya michezo 6. Hivi sasa Yanga ipo kwenye mchakato wa kupata kocha mkuu mpya. Wakati mchakato huo ukiendelea, kikosi kiko chini ya kocha Juma Mwambusi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Yanga, Kavazovic raia wa Serbia muda wowote anatarajia kutua ndani ya Yanga baada ya uongozi wa timu hiyo kuona ndiye anayefaa. Inasemwa baada ya kikao cha haraka cha kamati ya utendaji kilichofanyika juzi usiku kimefikia mwafaka wa kumleta kocha huyo. Mipango yote imefanyika kutokana na hali ya timu, ambapo uongozi umepanga kutumia mapumziko haya kuirejesha timu kwa kuipatia michezo mingi ya kirafiki. Kavazovic atakuja kuungana na kocha msaidizi mzawa ambaye tayari ameshatambulishwa na ameanza kufanya naye mazungumzo. Hicho ndicho ambacho kilisemwa. Kavazovic amepita baadhi vilabu kadha wa kadha ikiwemo AS Leopard, amepita pia Free State ya kule South Africa. Leopard ni wa Kenya hawa. New Radiant amepita mara mbili hapo, Saif pia. Na kocha Nikola Kavazovic yeye amezaliwa Julai 29 mwaka 1975, kwa sasa na jumla ya umri wa miaka 40 akielekea 46, na uraia wake ni Serbia kama ambavyo nilikujuza hapo awali, na leseni yake ya ukocha ana UEFA Pro License, na moja ya mfumo wake katika uchezaji wanatumia 4-2-3-1. Je, Yanga watakapompata kocha Nikola Kavazovic ataleta kitu ndani ya timu? Kwa ujumla wake, kwanza ni mwalimu ambaye analifahamu soka la Afrika, tayari ameshahudumu na unaweza ukaona amefundisha Township Rollers ambayo ipo Botswana, lakini alishafundisha AFC Leopards ambayo ipo Kenya kwa sasa, ambayo iko chini ya kocha Patrick Aussems, lakini kadhalika amefundisha Free State, pia amefundisha Free State Stars ambayo iko South Africa. Kwa hiyo na ukiangalia hizi ndio timu tatu ambazo amefundisha katika miaka hivi karibuni, lakini kadhalika alirejea tena hapo hapo Township Rollers. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye mazingira ya soka la Afrika anajua na tayari alishawahi kukabiliana na Yanga na mara kadhaa wamekuwa wakikutana katika mashindano mbalimbali. Ameshacheza na timu za Uganda, alishawahi kuwafunga KCCA na hata hapo alipokuwa Leopard. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye analijua soka la Afrika, lakini analijua pia soka la Afrika Mashariki. Kwa na Yanga walikuwa wanahitaji mwalimu wa aina hiyo. Kwa kama watampata na akaja kwenye timu kwa aina ya wachezaji ambao Yanga wako nao, morali ikarudi, wakawa kwenye njia ile ile ya ushindani ambao walikuwa nao tangu msimu ulipoanza, huenda wakarejea katika mazingira mazuri. Na kocha Nikola kama atakuja Yanga, anaenda kuandika idadi ya makocha wakuu watatu, maana msimu Yanga tayari walianza na Zlatko aliyehudumu kwa michezo mitano tu ya awali, mwisho wa siku akaja akabebeshwa virago na baadaye akaja kocha Cedric Kaze ambaye na yeye amehudumu kwa michezo 18. Yanga wakimpata Nikola Kavazovic Watakuwa wamepata mwalimu ambaye ataendana na kile ambacho wanakihitaji na anaweza akahimili changamoto kwa kiasi, lakini kwa maana timu kupata ule muunganiko wa 100% kitakuwa ni kitu kigumu kwa sababu bado Yanga wanaendelea kujitafuta na kuboresha kwa kuna kujiboresha kila siku zinavyozidi kwenda. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, endelea kusalia Uhondo TV kwa mengi mazuri ya kimichezo na taarifa mbalimbali.